S2KIZZY ni producer ambaye anafanya kazi kwa ukaribu sana na Diamond Platnumz, na mara kadhaa amekuwa akitoa statement kuhusiana na muziki wa Diamond Platnumz, na this time around ametoa statement kwamba album inakuja, yani kaandika tu album. We all know S2KIZZY anamuongeleaga Diamond sana, na Diamond sasa hivi amepiga kelele sana za kuja na ngoma mpya, za kufanya makubwa. So baada ya S2KIZZY kuandika album, nikaona okay, hii inaweza ikawa ina uhusiano na Diamond Platnumz. Nikasema ngoja nikae karibu na ukurasa wa Instagram wa S2KIZZY. Si nikakutana na posti nyingine mbele imeandikwa this July. Kwanza ameshare video clip ambayo ilipostiwa na hii account inaitwa Diamond Killer TZ. Imempost S2KIZZY pamoja na Diamond Platnumz, alafu ikaandikwa hivi, let me see. Huyu akaandika ule mwezi wa roho mbaya unakaribia, ambapo ndo umefika actually mwezi wa 7. So S2KIZZY alivyoshare hii clip akaandika this July, akaweka pesa pale briefcase, akaweka ma emoji ya naniliu ya trophy kwa maana ya matuzo hapo, akamtagi Diamond Platnumz, alafu akaandika WTF, yani what the what. So this month tunaweza tukapata album kutoka kwa Diamond Platnumz, na hii yote ni kwa sababu aisha alert kwamba anakuja, anakuja, I'm coming, I'm coming you all, I'm coming, get ready for me, I'm coming, I'm coming. And then boom, S2KIZZY anasema album. Wewe utaniambia nini? Diamond ataachia album mwezi huu. Inawezekana kwa sababu hata mashabiki zake wamekuwa wakimlilia. Unakumbuka walifanya maandamano ya amani mpaka headquarter ya Wasafi Media, ambapo walishikilia mabango yameandikwa tunataka global album. Wanataka album ya kimataifa. So the man is on that kwamba anakuja na album. According to S2KIZZY, this July we may get an album from Diamond Platnumz. Oh my God. Okay, can't wait. Una chochote, drop your comment there. Mi naitwa Sarafina Jarius. Mibinto Jelly bana na nilikuwa na Blind Computers. Just like that, we're done. Bye bye.